Muislamu tuna haki ya kujua tarehe yetu, historia yetu, ndio itakayotutia uchungu, ndio itakayotuweka sawa, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na haki hiyo. Mwenyezi Mungu akamwambia, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadaka wajaaka fi hadhihi alhaqu wa maw'izatun wa dhikra lilmu'minin. Vitu vitatu lazima wewe leo ukitoka hapa ukafanye kazi ukajue mzee wako alikuwaje, babu yako alikuwaje, babu wa baba yako alikuwaje, ukaje uangalie namna alivyokuwa na Uislamu akakusogezea mpaka ukawa nao wewe leo. Ukifanya hilo vizuri utaweza kuenzi Uislamu, basi utapanda hivyo mpaka utawakuta salihin, salihin, tabi'in, tabi'in, as-sahaba, sahaba, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi kwa kujua kwamba hilo linapelekea watu kufikia kwenye mafanikio, wamekupigia vita vya kifikra nyote ni eti leo kutajwa mtu kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele ya hadhira kama hivi ni kitu haramu. Tusemeni inna lillahi. Asipotajwa Mtume Muhammad mbele yetu sisi atatajwa nani? Nani atakayetajwa ambaye utajo wake sisi unatusaidia? Nani? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mwenyezi Mungu anasema hakika huyu Mtume Muhammad amekuwa ni kigezo chema kwenu. Bila ya kutajwa mbele za watu, vipi utapata kigezo? Wewe nadhani watu wote wana nafasi ya kama Walidi kuingia madrasa kusoma na kusomeshwa. Wengine wanauza nazi, wengine wako kwenye madaladala yao sasa hivi, wengine wako feri sasa hivi wanavua, wengine wako humu msikitini, lakini hawana haja ya kutuba hiyo, wanangojea muondoke waibie viatu pale. Hawa tusipowatajia Mtume katika mitaa yao, katika viunga vyao, katika wilaya zao, watamjua wapi Mtume Muhammad? Nini maana ya alamna ile warafa'na laka dhikra? Lakini Mayahudi wametupatia, wametuweza. Leo yetu ishu ya watu kugombana juu ya kumtaja Mtume na kutomtaja mbele za watu ni sahihi au si sahihi? Wenyewe katajiwa waliotangulia. Hii ndio kusomea ni Qur'ani. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadaka, tunakutajia mitume iliyotangulia wewe Muhammad, Yusufu umjue, Zakaria umjue, Ismaili umjue, Dhulkifli umjue, Ibrahimu umjue, Saleh umjue, Hudi umjue, Yunus umjue, na wengine wajue. Ma nuthabbitu bihi fuadaka, ili upate kuwa na nguvu. Sisi lazima tutajue wazee wetu, tuende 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 mpaka tutajue Mtume Muhammad, ili iwe na vifua vyetu sio viwe na nguvu. Mwenyezi Mungu akujalie katika hilo. Nimetanguliza haya ili msije mkagombana mkaona ni kitu cha ajabu. Yale ni mambo mmewekewa tu. Ukiingia mfungo sita, si tumtaje Mtume, wengine wanasema msimtaje ili mpate kuwa laini, msipate kujua historia yenu, mjikute tumie watu wake, mtajie watu wengine, mtajie. Duniani kuna siku ya baba, duniani kuna siku ya mama, duniani kuna siku ya mtoto, duniani kuna siku ya mzee. Ndugu yangu, duniani kuna siku ya samaki, mpaka samaki ana siku yake. Asipatikane siku ya Mtume Muhammad. Tumepatiwa sana. Bwana mmoja anasema, anamaliza, mathalu qaumin nasu tarikhahum kalaqiti hayyin fil qaumi intisaban au kamaghlubin ala dhakiratin yashtaki min silati almadhi qidaba. Ahmad Shauqi Bey rahmatullah alayhi, amiru shuara, anasema mathalu qaumin, mfano wa watu katika jamii, nasu tarikhahum, waliosahau historia yao, kalaqiti hayyin fil qaumi intisaba, ni sawasawa na machokora, sawasawa na watoto wa mitaani, sawasawa na watu wasiojulikana baba zao na mama zao, wale watu ambao hawana haja ya kujua kabisa historia yao. Kalaqiti hayyin ni sawasawa na machokora, au kamaghlubin ala dhakirati, au sawasawa na wenda wazimu. Maghlubin ala dhakira, sawasawa na wenda wazimu. Nani katika sisi anataka awe chokora?
Nani miongoni mwetu sisi anataka aonekane mwenda wazimu? Kama tuyatake hayo, turudini katika kujua historia ya wazee wetu, tuendeni mpaka historia ya Mtume Muhammad.